Yes, ujambo na karibu tena mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo zaidi, hasa tetesi za usajili kama ilivyo na tunajua kwamba dirisha la usajili kwa hapa nchini Tanzania lipo wazi mpaka hivi sasa na timu mbalimbali tayari zimekwisha kuanza kusajili wachezaji ambao wataenda kuboresha vikosi vyao kunako mashindano yao basi waweze kufanya vizuri. Na ishu kubwa ambayo nimeweza kuandalia siku ya leo ni kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na Wekundu wa Msimbazi Simba bana, kama tunavyojua ni kwamba kocha wao mkuu hapa tunamzungumzia Fadlu David ameweza kuhitaji wachezaji ambao wataweza kuboresha kikosi chao na kuweza kufanya vizuri hasa kunako michuano ya kimataifa. Kama tunavyojua ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba yupo kunako michuano ya CAF Confederation Cup kwa maana ya kombe la shirikisho, na maeneo ambayo kocha wao ameweza kuhitaji kuboreshewa ni eneo la namba 10, lakini pia ameweza kuhitaji winga ambaye atakuwa na kasi, lakini pia vile vile winga ambaye ataweza mwenye uwezo wa kuweza kufunga mabao, lakini vile vile pia amehitaji pia mchezaji wa beki wa kati ambaye anacheza kunako beki wa kati, lakini vile vile striker mwingine ambaye ataenda kuchallenge na Christian Leonel Ateba Mbida mara baada ya kuonekana kama Steven Desse Mukwala anasuasua vile. Kwa hiyo kocha pia anahitaji mchezaji ambaye ataweza kuleta changamoto kule mbele kwa maana ya eneo ambalo anacheza Christian Leonel Ateba Mbida. Lakini taarifa nilizozipata ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba inafukuzia mchezaji ambaye ni raia wa Tunisia na taarifa zote nipo nazo hapa na nitaweza kukupa full details kuhusiana na mchezaji huyo, lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bado una nafasi ya kuweza kusubscribe, na njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya Mlacha Media. Kama nilivyokuambia ni kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba imewasiliana na Ayubu Ben Mchareki ambaye ana umri wa miaka 27. Huyu ni raia wa Tunisia ambaye anakipiga kwenye klabu ya Union Sportive de Ben Guerdane. Ayubu Ben Mchareki amebakiza mkataba wa miezi 6 na klabu yake, hivyo anaruhusiwa kuongea na timu yoyote. Nyota huyu anaweza kucheza kama kiungo namba 8, lakini pia vile vile ana uwezo wa kucheza kama kiungo namba 10, huku mchezaji huyu akiwa anatumia sana mguu wake wa kulia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kule maeneo ya Tunisia, ambaye anafahamika kama Ayubu, sio Ayubu Lakred, ni Ayubu Ben Mcharek. Ayubu Ben Mcharek huyu miongoni mwa wachezaji ambao anafanya vyema sana kule nchini Tunisia. Umri wake ni miaka 27 na ni pendekezo la kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia Fadlu David. Kwa hiyo utaona ni namna gani Wekundu wa Msimbazi Simba wamepania kweli kweli kuhakikisha kwamba wanakiboresha kikosi chao na kuhakikisha kwamba wanarejesha mataji ambayo waliyapoteza kwa misimu ya hivi karibuni mbele ya wapinzani wao wa karibu kabisa, watani zao Da Young Africans. Mpaka kufikia hapo bana, mimi sina la ziada, lakini nikusitu endelea kuifuatilia Mlacha Media, lakini unaweza kunipata vile vile pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, endelea kuifuatilia Mlacha Media ili uendelee kupata zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri kunako.